Sasa kama ambavyo tumejadili kwa upana kwenye eneo hilo na nimejaribu kukuonyesha ya kwamba kwa mhudumu wa Injili kimahususi, lakini kwa muamini yeyote kwa ujumla wake, Injili sio njia ya kujipatia umaarufu. Narudia tena, Injili sio njia ya kujipatia umaarufu. Bwana Yesu mwenyewe mara nyingi anarudia tena na tena na tena. Na hapa kwenye Mathayo sura ya 10 mstari wa 16 ukienda mpaka mstari wa 23 anazungumzia hiyo dhana ya kwamba anatutuma, nasema kama wahudumu wa Injili, lakini kama waamini kwa ujumla, anatutuma, ametuacha hapa duniani, anasema ninawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Angalia, kwa hiyo ni kondoo kwenye mazingira ambayo si rafiki kwao, eh? Kwa hiyo hapa duniani namna ambavyo Bwana Yesu ametuweka, lakini si mazingira rafiki. And yet lazima usurvive, lazima utimize kusudi, lazima uwafikie watu, lazima watu wasikie habari njema, lazima watu waokoke. Na sio tu watu waokoke, lakini lazima uishi, eh? Lazima, kwa sababu tunaishi, tuna maisha ya kijamii, tuna maisha ya kiuchumi. Lazima uenende kwa namna zote na ufanikiwe na ustawi na mzigo ufike na injili ifike na watu waokolewe. Kwa nataka uone lazima mhudumu wa injili na muamini kwa ujumla awe na mentality ya vita, awe na mentality ya uwanja wa vita. Kwa nini? Kwa sababu anasema ametutuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Sasa namna gani ambayo muamini au mhudumu wa injili kimahususi anaweza akasurvive, anaweza akaishi katikati ya mbwa mwitu? Kuna mikakati miwili au kuna njia mbili Yesu anazisema. Moja, anasema iweni na busara. That's one. Halafu mbili anasema iweni wapole. Kwa kuna njia mbili. Moja ni kuwa na busara, na anasema kama nyoka. Alafu anasema iweni wapole kama hua. Nakumbuka yule nyoka kwenye Mwanzo sura ya 3. Biblia inasema alikuwa mwerevu kuliko. Alikuwa na mbinu, alikuwa na mikakati, alikuwa anaweza na ubunifu, unaelewa. Kwa hiyo ili uweze kuifikisha injili katikati ya mbwa mwitu, mkakati mmojawapo ni kuwa na busara, ni kuwa mwelevu, ni kuwa na mikakati, ni kuwa na mbinu. Lakini namna ya pili ni kuwa mpole. Sasa huwa napenda sana mstari wa 17. Bwana Yesu anachoka sasa kuzungumza kwa lugha ya mafumbo, kuzungumza kwa lugha ya picha. Anaamua, Bwana, ngoja nilipuke tu niseme kile ambacho nakimaanisha. Anasema hivi, jihadharini na wanadamu. Jihadharini na wanadamu. Si anaongea nao ni wanadamu, anawaambia jihadharini na wanadamu. Kwa hiyo kuna wanadamu waliotumwa na kuna wanadamu wenyeji kwenye nchi. Sasa anawaambia jihadharini na wanadamu. Na mistari inayofuata anaanza kuelezea namna gani kumbe hao mbwa mwitu wanaozungumziwa, these are normal men, ni watu tunaishi nao siku zote, ni watu tunakaa nao siku zote, ni jirani, ni ndugu, ni rafiki. Angalia, anazungumzia namna gani ambavyo hawatapendezewa na Injili, alafu watakuburuza, watakushtaki, watakudhihaki kule kwenye mitandao ya kijamii, watakupaint vibaya, watakurushia maneno, wataponda ponda hoja zako. Unaelewa? Jihadharini na wanadamu. Nikwambie mpendwa wangu, leo watu wanaweza wakakupigia makofi. Nikwambie mtumishi wa Injili, leo unaweza ukasema kitu wanadamu wakakupigia makofi. Be careful. Wanadamu ni wanadamu. Usitafute approval, usitafute kupigiwa makofi na wanadamu. Mbingu zikupigie makofi. Wanadamu wakikupigia makofi ni vizuri, lakini usiruhusu yaje kichwani, usiruhusu yakupande kichwani. Wakikupigia makofi ni sawa, wasipopiga makofi ni sawa. Neno linasema jihadharini na wanadamu. Na anazungumzia vitu gani ambavyo watafanya. Mstari wa 21 Anasema na ndugu atamsaliti nduguye ili auawe. Si? Na baba atamsaliti mwana, na wana watawainukia wazazi wao na kuwafisha. Angalia kiwango kikubwa cha usaliti ambacho wanafanya, Yesu anazungumza, sio mimi, ambacho wanafanya watu ambao wasingeweza kufanya hivyo. Hawa ndio watu wangekutetea. Anasema ndugu, anasema mzazi, baba, anasema mwana atasaliti mzazi. Na angalia, wanasaliti ili wauawe. Kwa hiyo tumewekwa mahali ambapo ni dangerous kiasi hicho. Ukiwa muamini, ukiwa ni mhudumu wa Injili, kaa chonjo. This ain't your home. Hapa sio nyumbani kwetu. Ukipigiwa makofi ni sawa, lakini sio lengo lako kupigiwa makofi na wanadamu. Na hapa nitoe tahadhari kati yetu wahudumu wa Injili na wahudumu wa Injili. Inaweza ikatokea siku fulani kwenye kundi fulani, kwenye kusanyiko fulani, kwenye mjadala fulani, kwenye jumuiya fulani, kuna watu wanadamu, nikisema hivyo unaelewa, wanadamu wanamsema vibaya askari mwenzako wa mstari wa mbele, yani mhudumu wa Injili. Na inawezekana wanamsema vibaya kwa mambo ambayo ni halali, lakini wanaweza wakawa wanamsema vibaya kwa mambo ambayo hawajui undani wake. Na kuna mengine ambao wanamsema vibaya kwa sababu tu ya chuki, kwa sababu ya roho zidanganyazo, kwa sababu ya shetani amepofusha macho yao, sababu zozote zile. Unakuta askari mwenzako wa mstari wa mbele anasemwa vibaya. Na sasa ili upate kupigiwa makofi, upate approval ya wanadamu, inabidi uungane nao. Na wengi wameingia mtego. Unaanza kuungana nao na unaanza kujenga hoja, na kwa vile una maandiko kadhaa unaweza ukaleta hayo maandiko, na lengo lako hasa sio kumsema vibaya huyo mtu wa Mungu au huyo askari wa mstari wa mbele. Lengo lako ni kupata mioyo ya hao watu, kwa kuwa umemsema vibaya mtu anayemsema vibaya. Ndiyo utapata kuungwa mkono saa hiyo, utapata kupigiwa makofi saa hiyo, utapata kushangiliwa saa hiyo, lakini nikuambie neno la Mungu ni kweli, jihadharini na wanadamu. Hao hao ambao ulitafuta kuungwa mkono nao, siku moja watakutoa ili uuawe. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, nikwambie, hapa sio nyumbani kwetu, ni uwanja wetu wa vita. Kwa hiyo muda wote, masaa yote, kaa kwenye battle mentality. Na unajua ni kwa nini? Neno la Mungu linazungumza wazi, Injili inakwaza. Yaani Injili ndani yake imebeba asili ya kukwaza. Yaani ili mtu ageuke lazima imchome, lazima imkwaze, lazima itake kumuondoa hapo. Ndio maana inaleta hiyo aina hiyo ya vita. Na Yesu anazungumza na Mtume Paulo wakati huo akifahamika kama Sauli, anasema huwezi kuupiga teke mchokoo. Kwa wale ambao wanafahamu mchokoo ni ile fimbo mti ambao umechongwa kule mbele, umekuwa sharp kama penseli. Kazi yake ni kumchoma ng'ombe au mnyama ambaye analima kwa jembe la kukokota ili asilete kiburi au asigome. Huo ndio mchokoo. Siku zote unamsababisha aendelee kuwa kwenye motion. Sasa Yesu anasema yeye ndio mchokoo. Injili ni kama mchokoo, utakwaza watu, utaumiza watu. Na ndio maana watu kila mara wanainuka kinyume na Injili na kinyume na watumishi wa Injili. Nini cha kufanya? Kaa na battle mentality, kaa na akili ya vita. Hapa sio nyumbani kwetu. Na namna gani ukae na akili ya vita? Sio utoke sasa uanze kusema Pastor JK amesema hivi, kwa hiyo acha tuanze twende tu tuanze kuropoka tu kuanza kusema kwa vile hapa ni eneo la